Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama kutoka Tanga kuja Dar es Salaam. Vijana wote wako katika hali nzuri, lakini kubwa tumejiandaa vizuri. Unajua ligi sasa hivi ni ligi ngumu, unaona jinsi timu zinavyokwenda, karibia timu 10 hazijui kama zitabakia kwenye ligi au zitashuka. Kwa hiyo tumefanya maandalizi mazuri, angalau muda hauruhusu, tuna siku mbili tu, siku moja unasafiri, siku moja ufanye marekebisho ili kuelekea katika mchezo ujao. Lakini kubwa tumejipanga vizuri tu, na sisi tuna hamu ya kupata alama tatu, kwa sababu mchezo uliopita tumepoteza na Coast, lakini tunapambana mchezo huu lazima tupate alama tatu. Kubwa hiyo ndio target yetu, kila mchezaji anajua hilo, anatambua, na benchi la ufundi pia linatambua hilo kwamba kesho kufa na kupona inabidi tupate alama tatu. Lakini kubwa mimi nasema tumefanya maandalizi mazuri, mimi naamini kesho vijana watapambana kwa ajili ya kupata alama tatu. Lakini kubwa aliyofanya maandalizi mazuri atapata alama tatu.
Yako kesho.
Tunatambua kwamba JKT ni moja ya timu ngumu katika ligi. Tuliona pale hata Yanga walishindwa kupata matokeo na wamekwenda katika kiwanja cha ugenini Liti wamepata alama moja na sisi tumepoteza Tanga. Kwa hiyo mimi nasema ni moja ya mechi ngumu, lakini yote kwa yote dakika 90 itaamua nani ni mshindi. Lakini kubwa tunaheshimu JKT, moja ya ina walimu wazuri. Mi Malale ni moja ya mtu ambao nimecheza naye pia kwenye timu, kwa hiyo najua ubora wake. Lakini kubwa mimi naamini kesho tutapambana ili kupata alama tatu. Kikosi changu chote kiko imara, tulikosa tu mechi iliyopita tulimkosa Deus Kaseke, lakini anarudi katika kikosi. Kwa hiyo vijana wote katika hali nzuri. Kubwa tu ni machaguo ya kwetu katika benchi la ufundi itaamua nani atacheza, na yeyote atakayepata nafasi watatuwakilisha vizuri.
Shukrani sana mwalimu.